Ndio maana mzazi na mwalimu anamlaumu mwalimu, kumbe ameua ujasiri kuanzia nyumbani, analea mtoto malezi ya kiimla, mtoto aweza kajieleza kuanzia nyumbani. Kwa mtoto anakuwa ameuliwa ujasiri kuanzia wapi? Nyumbani. Akienda shuleni anakuwa napo hana uwezo wa kunyosha mkono. Mwalimu naye hajajifunza stadi za malezi, anajua tu kufundisha Kiingereza, hesabu. Anakuwa haelewi kwa nini mtoto hana ujasiri. Anasema yani ile litoto sijui likoje, haliwezi hata kunyosha mkono. Kwa hiyo anashirikiana nyumbani na shuleni kumuua yule mtoto. Ndio maana hata kimaliza chuo kikuu bado anakuwa hajui hata kipaji chake na anakuwa amechora ndoto ya kazi tu, sio ndoto ya maisha. Ndio maana akiajiriwa hata akiwa mwalimu hawezi kutumikia tena kipaji chake, kufanya biashara na kuangalia ndoto nzima zaidi, wakati kazi inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kutimiza kusudi la maisha, kwamba umepata hiyo kazi, umekuwa dokta ili iwe. Mpenzi mtazamaji wa online Emes TV, leo upo na Mwalimu Gaston Kandege, ni mtaaluma kwenye elimu ya malezi ya watoto, vijana, program za wanawake, lakini pia na mifumo ya elimu. Kwa leo tutakuwepo na kipindi ambacho kinazungumzia malezi ya watoto na vijana. Kwa nini tuzungumzie stadi za malezi ya watoto na vijana? Kwanza kabisa, kabla sijaendelea kwenye sababu za kwa nini tuwekeze labda kama taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla kwenye malezi ya watoto, lazima nikukumbushe kwamba malezi yanahusisha uandaaji wa kizazi. Ndio maana hata uumbaji wa Mungu ulivyo, alimuumba mwanadamu ambaye ni wa kwanza, alimuumba Adam, lakini akaona sio vyema, basi akamuumba na Hawa au Eva wanasema. Lengo ni kwamba alitaka aanzishe taasisi ambayo familia moja sasa inaweza ikaleta mtaa. Mtaa unaleta kijiji, kijiji kinaleta kata, kata inaleta wilaya, wilaya mkoa, mkoa nchi, nchi, basi tunapata nchi nyingine na dunia kwa ujumla. Hii inamaanisha kwamba mtu yeyote unayemuona kwenye jamii, awe ni rais wa nchi, waziri mkuu, sijui nani wa kimataifa, yeyote yule mwenye kipaji kizuri chochote kile unachomuona ametokea kwenye taasisi moja ile ya kwanza ambayo ni familia. Kwa hiyo taifa lolote lile lisipozingatia malezi ya watoto na vijana, basi litakuwa na changamoto kubwa sana na halitafanikiwa. Kwa hiyo leo kuna matatizo mengi sana yanahusisha na mahusiano. Ndoa nyingi zinashindikana, watu wengi wanaachana kwenye ndoa, wengine wanashindwa kustahimili na kutunza na kuwa kwenye mahusiano yao kwa sababu hawajaandaliwa kukua kwenye uwezo wa kujenga mahusiano kuanzia kwenye ngazi ya familia. Basi wanakuja wanashindwa kufanya vizuri huko mbele ya safari. Lakini kuna changamoto ya ujifunzaji. Leo watu hawajifunzi, hawako tayari kubadilika kulingana na nyakati zilipofikia, kwa sababu maeneo yao ya ubongo yanahusika na uwezo wa ubongo wao kubadilika hayakukuzwa vizuri wakiwa wadogo. Kuna changamoto nyingi za kiuchumi, afya na changamoto nyingine nyingi sana. Inaumiza ukiangalia, na wazee wengi au watu wazima wengi wanapenda kusema vijana wa sasa hivi, lakini hii ingekuwa ni vizuri sana wangesema wazazi au walezi wa sasa hivi, kwa sababu kijana unayemuona au mtoto hawezi kuwa alivyo bila kuandaliwa awe hivyo. Kwa hiyo unapomwona kijana anafanya vibaya kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kwenye kutokujitambua, anapata magonjwa ambayo yanahusika na kutokujitambua kama magonjwa ya moyo, sijui kisukari, sijui na nini, ambavyo ujue ni kwamba hajaandaliwa vizuri na hao walezi. Kwa hiyo yupo vile alivyo kwa sababu ya hajaandaliwa. Sasa tuzungumzie sababu chache sana kwa nini kama taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla wawekeze kwenye malezi ya watoto. Kwa nini? Sababu ya kwanza kabisa kwa nini tuwekeze kwenye malezi ya watoto na vijana, inasema kwamba ubongo wa mtu unakuwa kipindi cha miaka ya chini kuliko anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo kama unavyoona msingi unavyojengwa wa nyumba, unajengwa unawekwa mawe mengi sana, na msingi una tabia ya kutoonekana, lakini unabeba nyumba, na msingi ukikaa vibaya ni rahisi sana nyumba ile ikabomoka. Ndio maana kila mmoja anatafuta mawe ya kutosha anawekeza kwenye msingi. Lakini Mungu hilo ndiye amelianzisha yeye mwenyewe, na ndio maana ametuumba ubongo wetu unakuwa kipindi cha miaka ya chini sana, ili tulete matokeo tunapokuja kufikia ujana na utu uzima kwa ujumla. Sasa kwa sababu hiyo inasababisha kabisa tuwekeze kwenye malezi ya watoto, kwa sababu kama ubongo ndo sayansi ya kwanza ya kumjua mtu. Kwa ubongo ukikaa vizuri, tukilea vizuri akili, basi huyo mtu atakuwa vizuri kwenye mahusiano, kiuchumi, uwezo wa kujifunza, kuwa mbunifu, uwajibikaji na maeneo yote ile, tabia zote ambazo unatamani awe ili alete matokeo na kuliishi kusudi ambalo Mungu ameletea duniani. Lea akili. Ni hadi 80% miaka 3 ya mwanzo ubongo wa mtu unakuwa. Akifika miaka 5 ni 90%. Lakini mtu akifika miaka 25 ubongo wake unafika kikomo, uzito. Wanasema volume ya ubongo. Kwa hiyo ujifunzaji pia unakuwa mgumu mtu akianzia miaka 30 kwenda huko mbele, kwa sababu tayari kuna ugumu fulani. Kwa hiyo tukisema ubongo wa mtu unakuwa zaidi miaka 5 ya mwanzo na hadi miaka 25 unafikia mwisho kwenye uzito wake au volume, ni kwamba ina maana ule muda ubongo unaweza kubadilika, mzazi au mlezi anaweza kafinyanga anavyotaka. Je, unataka mtoto wako awe mbunifu? Unataka awe na uwezo wa kujikubali na akajitambua vizuri, akawa ni mtu ambaye ni chanya na akafanya vizuri kwenye namna ya kujiongoza na kuongoza wengine na matokeo mengine au tabia ambayo unatamani, basi inabidi uwekeze kwenye kipindi hicho cha mapema. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, malezi ndo changamoto kubwa kuliko zote duniani. Hadi sasa hivi tunavyoongea, bodi zinazojadili matatizo duniani, matatizo ni mengi sana, lakini yamewekwa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza wanasema ni tatizo rahisi. Tatizo rahisi linahusisha mtu yeyote ambaye ana akili, hata kama hajui kusoma wala kuandika, zile tu literacy za kawaida KK3, anaweza kafanya au kutatua hilo tatizo. Ni kama kupika ugali, kutengeneza keki. Mtu kama ubongo wake upo vizuri, hata kama hajui kusoma na kuandika, anaweza kusikiliza na akafuata maelekezo, kwa sababu anaweza akashika hayo maelekezo akafanya, basi anaweza katatua hilo tatizo rahisi. Lakini tatizo la kati wanasema ni complicated problem. Hilo ni tatizo la kati, halijafikia level kubwa ya juu. Ili linahusisha lazima ufuate kanuni jinsi gani A inaweza kusababisha B. Kwa mfano, kuendesha gari, kurusha roketi mwezini, kuendesha ndege. Hiyo ni tatizo la kati ambalo unasema complicated, inahitaji tu how A can cause B. Yani A inawezaje kusababisha B? Ndio maana unaingiza gia ya kwanza, unatafuta spidi fulani, gia ya pili unatafuta mwendo fulani, gia ya tatu au ya ngapi, vyote unavyojua. Mimi sio mtaalamu sana huko, kwa sababu hiyo inasababisha A inasababishaje B. Kwa hiyo ni rahisi ukiwa na uwezo tu wa kusomea hicho kitu, kama ni rocket ukakaa ni miaka mingapi ukasomea hiyo sayansi, ukikalili unakuwa umekalili kama vile ambavyo umeme hasi na chanya, basi unawaka. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni rahisi kwa sababu ni jinsi gani A inaweza kusababisha B. Ila tatizo la tatu ambalo ni kubwa kuliko yote ni kulea mtoto au kijana. Kwa sababu mtu kwanza habadiliki, huwezi ukasema ni program mtu labda iwe A inaweza kusababisha B. Kwa mfano assume unataka mtoto wako awe anaongea lugha nzuri, unataka awe mbunifu, unataka awe anajikubali na kuwa na uwezo wa kujitambua, asipate magonjwa yanayohusiana na kutokujitambua kama magonjwa ya moyo, ini, kwa kuchukia chukia sana. Huwezi ukashika labda remote controller ukawa unamwendesha mtoto kwamba sasa hivi tamka maneno haya, usicheze na hawa marafiki. Haiwezekani, kwa sababu kulea kunahitaji siku hadi siku, ufanye ufuatiliaji wa tabia ya mtoto wako inabadilika vipi, ufanye tathmini ya maendeleo ya mtoto wako na kijana. Je, umri huu ana miaka 12, ubongo wa miaka 12 unabadilika tofauti na miaka ya chini, kwa sababu ni adolescent tayari wanawaita wale wanaobare. Ubongo wao eneo unahusika na uwezo wa kupanga na kureason, wanasema ni kufikiria, ni unakuwa kwa kasi ndogo sana, ila hisia zinakuwa juu sana. Ndio maana nataka hata kama ni kwako baba, anataka jifungie, ubishe hodi ndio ingie. Anataka ajulikane, asifiwe tu kita, hata kama amekosea. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kumlea mtoto kama huyu, na huwezi ukakalili, lazima ukae naye, lakini pia uwe na maarifa ya kujua ni kitu gani cha kumfanyia kulingana na huo umri aliofikia. Kwa hiyo malezi ndio changamoto kubwa sana. Ndio maana watu wengi wanalaumu vijana, wanalaumu sana watoto kwa sababu wanataka wawe namna fulani lakini hawajui namna gani. Kwa kila mlezi na mzazi ana what ambao ni nini, kwamba ni mlee mtoto, ana why ambao ni kwa nini ni mlee ili afanikiwe kuanzia nyumbani, shuleni, kazini na maishani. Lakini hana hiyo how ambao ni kivipi sasa. Hapo ndo kuna changamoto kubwa. Na malezi ni sana mradi. Mradi wote ule lazima ufikirie kwamba Kwenye kutengeneza mradi wote ile kuna process za kanuni ya michakato ya kupitia kama kupanga, wanasema planning, kuamua namna ya kutekeleza huo mpango, wanasema organization, lakini pia kufanya implementation. Sasa wazazi wengi au walezi wengi wanaingia kwenye mradi huo, wanakuwa hawajakaa sana kwenye kutafuta njia namna ya kukamilisha huo utekelezaji ambao ni hatua ya tatu. Wanakaa sana kidogo kwenye kuorganize ambao ni wanasema ni kutengeneza mkakati wa kufanya utekelezaji. Wanakaa kidogo sana pale. Kumbe wangefikiria kabla hawajaanza utekelezaji huo wa kuzaa mtoto, waangalie tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi, tunahitaji wadau gani tufike salama. Je, ni vitu gani vinaweza vikatukwamisha, risk calculation. Lakini hawafanyi hivyo, wengi wanaanza tu wanakimbilia phase ya kutekeleza. Ndio maana wakija kuangalia tathmini kwamba wamefikia lengo kwa asilimia husika, wanakuta wamefeli na kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu walikaa kidogo kwenye kuorganize, hawakutambua wadau. Kwa mfano kwenye malezi kuna wadau. Wewe ni mwalimu sawa, lakini ni wa physics. Wewe ni mwalimu sawa, lakini ni wa Kiingereza. Wewe ni dokta sawa, lakini umesomea madawa. Je, vipi kuhusu kulea mtoto? Kuna wadau gani ambao umeweka kwenye familia yako? Mnajadili kuhusu mabadiliko ya tabia ya watoto wako, kuhusu ujifunzaji wa watoto wako, mnajadili kuhusu maeneo ya kukuza na kumwendeleza mtoto. Kwa sababu malezi ni matendo yote anayofanyiwa mtoto ili kumlea, kumkuza, kumwendeleza, kumsaidia ili afanikiwe kuanzia nyumbani, shuleni, kazini na maishani, kwa kuzingatia maeneo muhimu au zile uga tano za kulea mtoto ambao ni kimwili, maendeleo yake kiakili, kijamii, hisia, uwezo wa kujifunza na eneo la roho na mawasiliano, pia kiroho. Lakini kwa sababu kuna namna ambavyo amepatikana huyo mtu, ametoka kwa Mungu huyo mtoto. Kwa hiyo hizo ni sababu kubwa ambazo kwa nini tuwekeze kwenye malezi ya watoto. Lakini pia kama taifa itaonekana kwamba tuwekeze kwa watoto kwa sababu gani? Kwa sababu tuwekeze kwa watoto kwa sababu ni ishara ya kwamba tunatumia mfumo wa kufikiri ambao ni chanya, lakini pia tunaheshimu kanuni ya mchakato. Ukimwona mtu yeyote yule hadi pale alipofikia atakwambia nilipokuwa mdogo tulikuwa tunaenda chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, ndio maana leo nipo kwenye shirika, ni meneja wa kampuni. Hiyo inamaanisha kuna mchakato umeupitia. Kwenye mfumo wa kufikiri kwa Kiingereza wanasema system thinking, yani kwamba lazima tuangalie kwamba ni jinsi gani tunaunganisha doti nyingi, lakini tutatue tatizo hili moja. Tunataka kumlea mtoto, lazima tuangalie wadau. Je, mzazi anahusika vipi kuanzia akiwa mjamzito? Ale nini? Kwa nini ale vizuri? Kwa mfano, mjamzito asipokula vizuri, akala vyakula labda ambavyo sio vizuri, vinaharibu mjengo wa ubongo wa mtoto. Mwili wa mtu unahitaji vyakula vya asili. Asipokula hivyo basi anaathiri hata afya. Kwa hiyo vitu vingi sana tunaathirika kwa sababu hatujui tufanyeje. Mama mjamzito tu asipofanya mazoezi, spidi au mwendo au mzunguko wa ubongo wa mtoto kwenye kujifunza unakuwa ni mdogo sana, hata kuelewa darasani anakuwa ni mzito. Lakini pia akiwa na msongo wa mawazo vile vile anaathiri sana mtoto, hasa kwenye uwezo wa kufanya maamuzi, na kunakuwa kuna uzito fulani, mtoto anakuwa na changamoto kwenye masuala ya hisia atakapozaliwa na katika maisha yake yote ni wa kuchukia chukia, hafurahi, yani haeleweki anapenda nini wala hapendi nini, yani anakuwa yupo yupo tu, mdi yake inakuwa haieleweki. Kwa hiyo sababu nyingine ambayo inasababisha tuwekeze kwenye malezi ya watoto ni kwa sababu Mungu ameruhusu mambo matatu ambayo yanaamua tuwe tulivyo. Kwa ndio maana ukisoma, kwa wale ambao wanapenda kusoma Biblia, kuna sehemu moja imeandikwa kwenye Biblia ni Hosea 4:6 kama sijakosea, anasema wanangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa mfano vitu vitatu vinasababisha tuwe tulivyo, lazima kila mmoja avijue na ajue anaendana navyo vipi ili amsaidie mtoto. Cha kwanza ni vinasaba. Vinasaba ni ramana ambayo Mungu anaamua uje duniani. Yaani Mungu azae anamtumia baba yako na mama yako. Ndio maana unakuja mrefu, mfupi, mweupe au mweusi, kwa sababu kati ya baba yako au mama yako mmoja yupo hivyo. Lakini pia unaweza mazingira sasa ndio kitu ambacho ni refari cha pili ambacho kinasababisha tuwe tulivyo. Kwenye mazingira kuna chakula, kuna walezi, kuna majirani, kuna walimu, kuna dini, kuna mifumo ya elimu kama shule, vyuo vikuu. Vyote hivyo vinahusika katika kutukuza kwenye uwezo wa kujenga tabia zetu, ubongo wetu. Kwenye mazingira kuna vyakula, kuna sumu, kuna nini. Kwa hiyo vitu vingi hivyo kwa mazingira ndio yanaamua zaidi mtu aweje. Ndio maana hata ukila vibaya unaweza ukawa na muonekano mzuri lakini ubongo wako ukawa haupo smart. Umeona, kwa sababu mazingira ndio yanaathiri sana malezi na makuzi ya mtoto na kijana, mazingira. Lakini cha mwisho kinachosababisha Tuwe tulivyo. Hapo kwenye hiyo pointi ni uzoefu. Uzoefu unaamua wewe ubakie kwenye tabia gani na uwe ni mtu wa namna gani. Kwa mfano, kama umezoea sana kula chakula fulani, unaweza ukawa unajua umekipenda, kumbe kwa sababu ulizoezwa kuanzia ukiwa mdogo. Nilishawahi kufikiria siku moja kwamba kwa nini napenda sana ugali. Nikakuta kumbe nimekula sana ugali katika maisha yetu kulingana na sehemu ambayo umezaliwa, labda nyanda za juu kusini wanalima sana mazao ya chakula kama mahindi, umekula sana ugali. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ubongo umezoea, kwa sababu ubongo chakula chake ni milango ya fahamu ambayo ni kabla ya kunusa, kuonja, kuona, kufanya nini hivyo, milango ya fahamu. Kwa hiyo hata kitu ambacho unakionja au unakila mara kwa mara kuanzia ukiwa mdogo, basi ubongo unazoea na kukipenda automatic. Ndio maana unakuta mtu wa nyanda za juu kusini, mazingira yake yamemruhusu, si kwamba ana vinasaba vya biashara Mchaga, hapana, ni kwa sababu anazaliwa anakuta ile system, ule mfumo upo kwenye jamii yake, anaanza kujifunza kurudisha change, kuuza duka, kurudi shuleni. Kwa hiyo inasababisha automatic anakuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mzuri, si kwamba ana vinasaba vya biashara. Kwa hiyo tusipowekeza kwenye malezi ya watoto tutapata changamoto. Kitu kimoja ambacho nakuachia leo cha mwisho. Kumbuka vijana wengi leo wanamaliza hadi chuo kikuu lakini hawana uwezo bado wa kujiajiri, na asipoajiriwa akapata posti basi anakuwa amekwisha. Hii inamaanisha nini? Kwamba vijana wameandaliwa kuwa marobot, yani watumikie tu walichokuwa anakisoma tu peke yake. Kama alikuwa anasoma hesabu, basi na yeye aende sekondari au chuo kikuu akahamishe ambacho alikuwa anakikariri darasani, kwa sababu hajaandaliwa kutatua matatizo. Huwezi ukamlaumu mwalimu, huwezi ukalaumu serikali, unamlaumu kama nini? Kwa sababu kuna doti nyingi ambazo hazijawa connected. Nilikuwa nafuatilia historia pia ya nchi ambazo zinaongoza kielimu duniani, hasa Finland, nchi za Scandinavia countries zinafanya vizuri sana kwenye nani ya elimu, kwenye masuala ya elimu. Nikaangalia wanachokifanya ni kwamba kwanza mwalimu anayefundisha chekechea yeye anakuwa ni mtu ambaye ni degree na masters. Huyo ndo anafundisha chekechea kwa sababu anajenga msingi. Mtoto akijengewa msingi vizuri huko juu anakuwa mwenyewe. Mtu wa chuo kikuu anaweza hata akapewa tablet, computer, smartphone nzuri, akapewa reference za kupitia na vyanzo mbalimbali ambavyo anaweza kasaka akatafuta hizo nani taarifa za kielimu akafanya vizuri kwenye makundi na vijana wenzake. Lakini mtoto ni ngumu sana, lazima anahitaji uangalizi wa karibu na siku hadi siku ili afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo wao wanachokifanya wanatengeneza msingi vizuri, wanaweka mawe kama nyumba inavyojengwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta tunawekeza sasa pengine nguvu kubwa sana kwenye elimu ya juu, kumbe tungewekeza chini. Hii inamaanisha tumekosa mfumo wa kufikiri, kwamba system thinking, kwamba doti ipi kikosekana, ipi ianze ifate ipi ili kitokee nini. Ndio maana mzazi na mwalimu anamlaumu mwalimu, kumbe ameua ujasiri kuanzia nyumbani, analea mtoto malezi ya kiimla, mtoto aweza kajieleza kuanzia nyumbani. Kwa mtoto anakuwa ameuliwa ujasiri kuanzia wapi? Nyumbani. Akienda shuleni anakuwa napo hana uwezo wa kunyosha mkono. Mwalimu naye hajajifunza stadi za malezi, anajua tu kufundisha Kiingereza, hesabu. Kwa anakuwa haelewi kwa nini mtoto hana ujasiri. Anasema yani ile litoto sijui likoje, haliwezi hata kunyosha mkono. Kwa hiyo anashirikiana nyumbani na shuleni kumuua ule mtoto. Ndio maana hata kimaliza chuo kikuu bado anakuwa hajui hata kipaji chake, na anakuwa amechora ndoto ya kazi tu, sio ndoto ya maisha. Ndio maana akiajiriwa atakiwa mwalimu hawezi kutumikia tena kipaji chake, kufanya biashara na kuangalia ndoto nzima zaidi, wakati kazi inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kutimiza kusudi la maisha, kwamba umepata hiyo kazi, umekuwa dokta, ili iweje? Ni mwanzo wa kufikiria kutimiza kusudi la maisha ambao utalifanya hadi maisha yako hadi unakufa. Kwa hiyo inamaanisha mtoto asiambiwe kwamba unataka kuwa nani. Akisema ile ndoto ya kazi kwamba mwalimu, dokta, mzazi anafurahia, ile haitoshi. Mtoto inabidi aambiwe unataka kutatua tatizo gani. Hiyo inakuwa inahusisha ndoto ya maisha. Anaweza kawa anataka kutatua tatizo labda la kusaidia watoto yatima, kupunguza vifo vya mama na mtoto. Sio lazima asomee watoto au idara za mambo ya wamama. Anaweza akawa akaigundua kipaji chake, akaajiriwa kwenye tasnia fulani yoyote ile, akafanya vizuri, akapata hela, basi akawekeza. Maana vipaji hivyo kama kusoma na vipaji vingine kuimba, sijui kuchora, sijui kunania, kupiga music na vitu vingine, ni mitaji ambayo Mungu anatupa ili tutimize kusudi. Kwa malezi pia tunawekeza kwenye malezi ili kuwasaidia vijana na watoto kuliishi kusudi ambalo Mungu amewaumbia. Wajue wanapenda nini, wapo vizuri kwenye kufanya nini, wanaweza kulipwa kwa kufanya nini, lakini pia ulimwengu unahitaji vitu gani.
Ili wasije wakawa wanafanya kazi ambazo wanapenda lakini haziwalipi, au zinawalipa lakini hawapendi. Basi hawakubalansi hayo maswali kwenye kusudi, na hawana kosa, walichepushwa kwenye hizo namna ya kuambiwa kuanzia wakiwa wadogo, wanachora ndoto ya kazi, hawachori ndoto ya maisha. Alikuletea ili somo kama nilivyosema mwanzo ni Mwalimu Gaston Kandege. Karibu, tunafanya programu za watoto kanisani, shuleni, kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari na vyuo vikuu pia kuna vitu ambavyo tunaelekeza zaidi. Na hata kama nataka kuanzisha shirika, programu za watoto, vijana zipo kabisa, tunaweza tukajadili, basi tukaweka mambo sawa duniani pakawa ni mahali sahihi pa kuishi. Kipindi kingine tutakutana hapa hapa MS Online TV na kukaribisha uendelee kuwa pamoja na sisi. Karibu sana.